Jehova, tusamehe Mungu wa mbinguni, naomba msamaha mbele zako Bwana. Chukua nafasi, tenda jambo jipya Bwana, tenda miujiza Baba, tenda maajabu Jehova, tukuka Mungu wa mbinguni Baba, tenda mema, simama nasi Bwana, tusaidie Jehova, tusaidie Masia, tusaidie Bwana, hatuwezi bila wewe, tunahitaji neema yako. E Bwana, shuka mahali hapa, hakuna kama wewe Yesu. Na kuabudu Baba, na kuinua Jehova, na kutukuza Bwana, maana wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na tena mwisho ni wewe. Sijaona kama wewe Bwana. Sema nasi Baba, sema nasi Jehova, sema nasi. Mwambie Bwana seme na wewe, mwambie Bwana sikupite jioni ya leo. Bwana nene na wewe, abadilishe maisha yako, akutane na wewe. Mwite Bwana, sema nasi Baba, kutana nasi Yesu, simama nasi Bwana, achilia uwepo wako, nguvu zako Baba zikashuke mahali hapa, achilia uwezo wa ajabu, tembea kwa kila mmoja, tembea kwa kila mmoja, gusa maisha yetu Bwana, usitupite Jehova, tembelea mtu jioni ya leo. Naomba Mungu wa mbinguni, usituache Baba, tuhurumie Yesu wangu, utusamehe Baba, tunaomba msamaha mbele zako Bwana. Maisha yetu Yesu, komboa maisha yetu Baba, nahitaji nikuone kwa ajili ya huduma zetu Baba, usitupite, badilisha maisha yetu, ila nguvu yote Baba inapigana na huduma zetu, ila vizuizi vyote Bwana, ukuta wote Baba yangu uliyeko mbele yetu Baba, tunabomoa sasa ila kuta za kichawi, ila vizuizi vyote Bwana, tunakamata kuanzia sasa, ukiharibu kila ngome, ukiharibu kila madhabahu, ukiharibu kila ufalme unaopigana nasi, anayepigana nasi Bwana pigana naye, anayeteta nasi Bwana teta naye. Tunaomba ushindi wako, tunaomba uwezo wako, tunaomba mamlaka, tunaomba neema yako Bwana, tuhurumie Yesu, tuhurumie, simama nasi Baba, turehemu Yesu, tunahitaji tukuone, usitupite Bwana, usitupite Jehova, usitupite Masia, usiruhusu Bwana Yesu tuangamie katika ulimwengu huu. Na Bwana usiruhusu, usiruhusu. Tunahitaji rehema zako, tunahitaji rehema zako Bwana, tunahitaji rehema zako Bwana. Oh, ni Baba, Baba, watosha, wastahili, hakuna kama wewe. Oh Bwana, wastahili Bwana, wastahili maishani mwangu Yesu, wastahili Yesu, wastahili Baba, wastahili kuabudiwa. Ni wewe na Mungu wako jioni ya leo. Mwambie Baba unastahili. Mwambie Yesu unastahili ndani yangu. Hakustopishwa na maumivu ambayo labda yalibebwa na sauti ile ambayo alisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu alilokutana nalo halikumzuia kumwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halikuzuia ashindwe kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema aliondoka na punda wake akabeba kuni. Mstari kuanzia wa 13. Kuanzia mstari wa 13. Maandiko yanasema Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa yule kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa.
Nguvu ya ajabu, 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 nguvu ya ajabu inavunja maagano na kupiga kwa moto, na achilia moto kwenye anga yako, na achilia moto sasa, na achilia moto sasa, na achilia moto sasa, na achilia moto sasa, na achilia moto sasa. Hauna mamlaka, huo mlango na ufunga na kufungia ndani, alafu nikuchome kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, moto wa Roho Mtakatifu, chukua nafasi kuanzia utosi mpaka miguu yake iwake moto sasa. Nguvu pia inashuka, nguvu ya ajabu inashuka, nguvu ya ajabu inashuka, hilo ivunjike ndani yako. Kamata mateka katika jina Yesu, ila kukamata hauna nguvu na kumaliza. Wewe unayekuja kumwangusha, wewe unayekuja kumkatisha tamaa, wewe unayekuja kumvunja moyo, naachilia moto, toka ndani yake, toka ndani yake, umwachilie, unamwachilia, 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 toka ndani yake, toka ndani yake, na kukamata mateka, na kukamata sasa, na kunyonga, na kunyonga, na kunyonga, na kunyonga, na kunyonga, na kumaliza, na kumaliza. Piga yeye, piga yeye, kila mahali alikaa akachafua, kila mahali aliharibu.